Mradhi, habari hiyo nitaisoma. Serikali imelitaka shirikisho la soka nchini kuimarisha ligi za soka, jambo ambalo litasaidia katika upatikanaji wa wachezaji bora watakaounda kikosi cha timu ya taifa kitakachokuwa na ushindani kwenye mashindano mbalimbali.
Kauli hiyo imetolewa jana jijini Dar es Salaam na waziri wa mambo ya ndani wa nchi wa Mwigulu Nchemba wakati wa hafla ya utoaji tuzo kwa washindi katika vipengele mbalimbali vya kiushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita, ambapo kulishuhudiwa Juma Abdul wa Yanga akiibuka mchezaji bora. Katika nasaha zake hizo, Waziri Nchemba aliwaomba waalimu wa vilabu vya soka kuhakikisha wanawatumia wachezaji wazawa pale inapowezekana ili kulinda uwezo wa wachezaji hao na wasijikite katika matumizi ya wachezaji wa kigeni, lengo likiwa kuhakikisha timu bora ya Tanzania inapatikana.
Lakini pia na kwenda hatua zaidi kwenye timu zinazoandaliwa za vikosi vya pili, lakini na kwa timu za daraja la kwanza ambazo ndio timu zingine zinazoandaliwa kwenda ligi kuu. Hivi tunavyoongea, kama hatutakuwa na timu bora za vikosi vya pili na timu bora za daraja la kwanza, ambapo ndipo wachezaji wanapoandaliwa wakiwa bado chipukizi, itakuwa ni ngumu kuwa na uendelevu katika tasnia nzima ya michezo.
Ukiachana na tuzo kubwa ya mchezaji bora msimu wa mwaka 2015-2016 kwenda kwa Juma Abdul, wengine walioibuka kidedea jana ni Thaban Kamusoko aliyetoa tuzo maalum kwa wachezaji wa kigeni, kipa bora Aishi Manula wa Azam FC na Hamisi Tambwe akiibuka mfungaji bora. Mohamed Hussein Tshabalala ndiye aliyetoa tuzo ya mchezaji bora anayechipukia. Tuzo ya goli bora la msimu ilikwenda kwa Ibrahim Ajib na kocha bora msimu huu akiibuka Hans van der Pluijm wa Yanga. Klabu mabingwa wa ligi hiyo Yanga walikabidhiwa tuzo ya ubingwa wao rasmi, washindi wa pili Azam FC, washindi wa tatu Simba, Azam FC na washindi wa nne Prisons. Mtibwa Sugar kipekee ilijinyakulia tuzo ya timu iliyoonyesha nidhamu kuliko zote katika msimu wa mwaka 2015-2016 na kuzawadiwa shilingi milioni 17.2, huku Ngole Mwangole wa Mbeya ameshinda tuzo ya refa bora na kuzawadiwa shilingi milioni 5.7. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.